Mathayo sura yake ya 19 mstari kuanzia wa 27, Biblia inasema, ndipo Petro akajibu akawaambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu. Bwana asifiwe sana. Yaani Petro alikuwa anataka ajue kwamba ni kitu gani ambacho kitafanya itamtokea baada ya kutembea na Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kazi ya Mungu mpendwa ni kazi ya kufanya kwa moyo.
Yes, mama.
Haleluya.
Amina.
Matendo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja alikuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye, alichukuliwa na watu ambao alimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akidhani kupata kitu kwao, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu, akaondoka upesi. Akasimama akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamuona wakienda wakimsifu Mungu, wakatambua kuwa ni yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakasajabia mambo yale yaliyompata. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Huyo mtu alikuwa familia imemchoka, watu wamechoka kumshughulikia, akaamua kutembea kwenye milango ya mahekalu. Siku moja akaenda kwenye hekalu ambayo inaitwa mlango mzuri, akakaa kwenye hekalu.
Yes. Ndio.
Yawezekana ilikuwa Jumapili, sijui.
Ndio.
Yawezekana ni Jumatano, sijui.
Yes.
Yawezekana ni Ijumaa, sijui.
Ndio.
Lakini alijua watu huwa usali hapa saa 9.
Ndio.
Na kama watu huingia hapa saa 9, yamkini nitaondoka na kitu mkononi.
Hey.
Kiwete akapelekwa mlangoni, kwenye mlango mzuri.
Ndio.
Kiwete akaachwa akaa mahali pale.
Yes.
Alipowaona Petro na Yohana wanakuja, akatarajia kupata dola, akatarajia kupata mashilingi, akatarajia kupata mayuro.
Ndio. Yes.
Lakini Petro na Yohana wakamwambia, tulicho nacho hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndiyo tukupacho.
Ndio. Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo simama uende.
Ndio. Aliye hai.
Mara hiyo vifundo vya miguu yake vikapata nguvu, akaanza kutembea na kurukaruka na kumshangilia Bwana, akaungana na makutano hekaluni.
Yesu.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Mchana wa leo umeingia mahali hapa, hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini tuna jina la Yesu.
Yesu. Hey. Yote. Jina Yesu.
Rabasete makore bakatamaka.
Hey.
Tunalo jina la Yesu, jina lenye ushindi, jina linaloweza kuokoa.
Jina la Yesu. Jina yote. Yesu.
Rabaketa makarabaka.
Hey.
Hey!
Yesu.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Nikilitaja hili jina, amani inakuja, furaha inakuja, ushindi unakuja, utasa unaondoka.
Jina la Yesu. Yote unatembea, unaondoka
Roho ya utasa leo, rabaka sakatema korabakatama, lazima ishike moto kwa jina la Yesu.
leo. Yesu. Hey. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Petro na Yohana, sijui kama walivaa suti, sijui walivaa mtumba, sijui.
Hey. Ndio. Hey.
Nataka nikuambie, roho ya Bwana akiwa juu yako, haangalii mavazi uliyovaa.
Yes, mama. Yesu.
Abesokota makarabakesakata.
Hey.
Roho ya Bwana akiingia ndani ya mtu, haangalii elimu yake, haangalii kipato chake, anaangalia utayari wa moyo.
Roho. Ndio. Yesu.
Na wewe mchana wa leo umekaa mahali hapa, naona uko tayari kabisa, naona uko tayari kabisa.
Ndio. Leo. Tayari. Niko tayari.
Mama kwa miguu yako, rabokota makaseketa makata.
Yesu. Tayari. Tayari.
Sina fedha, sina
Jina.
Nacho hicho nikupacho kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Oh yes. Ndiyo Bwana. Kwa jina.
Inuka kwenye magonjwa, inuka uende kwenye hayo madeni, inuka uende kwenye hicho kilio, inuka uende, inuka uende, inuka uende, inuka uende, inuka uende, inuka uende, kubangaiza, inuka uende, inuka uende, inuka uende, magonjwa sugu, inuka uende, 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 jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndiyo Bwana. Kwa jina la Yesu. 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 Ninainuka leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninainuka. Kwa jina la Yesu. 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 Ninainuka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Reboko sakata makore bakata. Kuna watu wanapona leo.
Ndiyo Bwana.
Kuna watu wanapona leo.
Oh yes.
Kuna watu wanapona leo.
Ndiyo Bwana.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Hallelujah.
Naomba uketi kwenye uwepo wa Bwana.
Yes.
Maiskobeti kalabokotama. Kitabu cha Daniel sura yake ni ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema Belshaza mfalme aliwajia wakuu wote, wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadreza alivitoa katika hekalu lilokuwamo Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililokuwapo Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea. Wakanywa divai, wakasifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya miti na ya mawe. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta, katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipokukabili kinara. Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Ndipo uso wa mfalme ukabadilika, fikra zake zikafadhaisha, viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. Mfalme akalia kwa sauti kuu, akaamuru waletwe wachawi, Wakaldayo, wanajimu. Mfalme akanena akawaambia, wenye hekima na Babeli, mtu awaye yote atakayesoma andiko haya na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kwa kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Basi wakaingia wenye hekima wote wa mfalme, lakini hakuweza kuyasoma yale maandiko wala kumjulisha mfalme tafsiri yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndipo mfalme Belshaza akahangaika sana, uso wake ukafadhaika, ukabadilika, na wakuu wake wakaona kifadhaa. Basi malkia, kwa sababu ya maneno ya mfalme na wakuu wake, akaingia katika nyumba ya karamu. Malkia akaenda akasema, ee mfalme, uishi milele. Fikra zako zisikufadhaishe wala uso wako usibadilike. Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru ya ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadneza baba yako, naam mfalme baba yako akamfanyia kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu, kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uweza wa kutafsiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimwita Belshaza. Basi aitwe Danieli, naye atanionyesha tafsiri. Ndipo Danieli akaletwa mbele ya mfalme, na wafalme akanena akamwambia Danieli, je, wewe ndiwe Danieli yule aliye mmoja wa wana wa Yuda waliohamishwa, ambao mfalme baba yako aliwaleta huku kutoka Yerusalemu? Nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu imo ndani yako, na kwamba nuru na ufahamu na akili bora zinaonekana kwako. Basi sana watu wenye hekima wachawi wameletwa mbele yangu wapate kulisoma andiko hili na kuionyesha tafsiri yake, lakini hawakuweza kunijulisha tafsiri ya jambo hili. Lakini nimesikia habari zako ya kwamba waweza kunisomea Na kujulisha habari hizi. Bwana asifiwe sana. Naruka kwa ajili ya muda. Chini kwa anasema maandiko yaliandikwa hivi: mene mene tekeli na peresi. Tafsiri ya maneno haya ni mene ni Mungu ameuhesabu ufalme wako umeukomesha. Tekeli umepimwa katika mzani nayo umeonekana kuwa umepunguka. Peresi ufalme wako umegawanyika nao umepewa Wamedi na Waajemi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nimekusomea kirefu iweze kuona habari yote nzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Mfalme aliota ndoto. Ndoto ikaleta fadhaa. Ndoto ikaleta huzuni, mkanganyiko.
Ndio.
Wakaitwa wachawi wote, wakaitwa wanajimu wote, wakaitwa waganga wote, wakashindwa kutafsiri ndoto.
Wote. Yes. Ndio. Hey.
Baada ya waganga kushindwa, waganga wakakumbuka kuna mtu mmoja wa Mungu, jina lake ni Danieli.
Ndio. Hey. Ndio. Yesu.
Roho ya miungu kaa ndani yake.
Ndio.
Huyu mtu bila shaka mfalme anaweza kutafsiri ndoto hii.
Hey. Yes.
Reba sokota makalebo sakata makariba kata.
Ndio.
Mahali popote ulipo mtu wa Mungu unayesikia sauti hii, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, mahali popote unapopita, nataka nikwambie wachawi hawatakuweza, wanajimu hawatakuweza, waganga hawatakuweza.
Pote. Hey. Aliye hai. Leo. Wote. Kwa jina la Yesu. Hawawezi.
Roho njema ya Mungu inakaa ndani yako.
Yes, mama. Amina.
Ribaka sakata makorebaka saka.
Yes.
Ukiwa na roho njema ya Mungu, hata shetani anajua, hata mizimu inajua.
Ndio. Yes. Ndio.
Waganga wakamsemea Daniel,
Ndio.
sisi waganga tumeshindwa mfalme, lakini yuko mtu wa Mungu, kwa huyo mambo yatakuwa salama. Danieli akaitwa, akaenda mbele ya mfalme, akamwambia nitatafsiri ndoto hii mfalme. Akasema mene mene tekeli na peresi. Akasema umeonekana ufalme wako umeondolewa.
Ndio.
Abaseketa makoriba kata makaraba keta.
Yes.
Amepimwa katika mizani ya Mungu, akaonekana ufalme umeondolewa.
Ndio.
Nataka nikwambie mchana wa leo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila makusudi ya adui yamepimwa kwenye mikono ya Bwana.
Yes. Leo. Aliye hai. Yote. Yes, mama.
Yameonekana yana udhaifu, yanaonekana hayawezi kukuangusha, yanaonekana hayana nguvu kwako, na ufalme wa shetani umebatilishwa mchana wa leo.
Ndio. Ndio. Yes. Hey. Kwa jina la Yesu.
Toka huko kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Toka huko kwa jina la Yesu.
Yes, mama.
Kile kilichokushikilia leo nakiambia mene mene tekeli na peresi ribakata makorebekata makarabakata.
Hey. Hey. Ndio. Yes.
Mungu wa Danieli ndiye Mungu wako mchana wa leo.
Kristo aliye hai.
Atakupigania mchana wa leo, atakuinua mchana wa leo, atakuponya mchana wa leo, mahali popote.
Leo leo. Yes, mama. Yupo. Pote.
Rabakete makosa kata makaraba, tembea kifua mbele, maana Mungu wako yuko hai.
Yesu. Ndio. Yesu Kristo.
Ayubu akasema, nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa.
Hey. Ndio.
Mwenye haki hujaachwa wewe, hata una mapito hujaachwa, hata una hela hujaachwa, hata una madeni hujaachwa wewe, bado hujaachwa wewe.
Yesu. Hey. Ndio. Yes, mama. Ndio. Yesu.
Pigie Bwana makofi ya shangwe. Ayubu akasema, najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai.
Amina. Hai.
Mteteaji wako kanisa mchana wa leo yu hai.
Yupo. Hai.
Nasema yu hai.
Yu hai.
Nasema yu hai.
Yu hai.
Nasema yu hai.
Yu hai.
Pigia Yesu makofi ya shangwe.
Amina. Yes, mama.
Ramakoseketaba. Wakati nasoma maneno haya, mlijisikia ndani yangu nguvu nyingine mpya.
Ndio.
Yaani magwiji ya uchawi ya mji mfalme ameyaalika.
Ndio.
Akasema huyu ndio gwiji wa Sumbawanga, mleteni. Huyu ndio gwiji wa Nachingwea, mleteni.
Anarukaga na ungo, tunajua mleteni.
Ndio.
Nataka nikuambie hata wakiruka na ungo, abasokote makaraba kaseketaba, hata wakiruka na ungo, tunaye Roho wa Bwana, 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 tunaye Roho wa Bwana anayetusaidia.
Yesu. Hey. Wote. Yesu Kristo aliye hai yupo, yupo, yupo. Yesu mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Danieli alikuwa na roho ya mjini. Sema ehe.
Ehe.
Roho ya mjini inapenda maombi. Kanisa kimya, amuombagi nyinyi.
Sio.
Roho ya mjini, mtu anapenda maombi. Kwa nini? Anataka kila gari nzuri apate, ajenge nyumba nzuri, awe na maisha mazuri. Mwenye roho ya kijiji haombi,
Ndio.
ananungunika. Alafu mtu akiinuliwa hapa ni kelele. Watu wengine kila siku kushuhudia kushuhudia, hivi kweli katendewa? Katendewa mwenzangu, naomba huyo katendewa. Juzi kasema kajenga nyumba, leo kasema kanunua gari. Hivi kweli ametendewa? Ametendewa. Ana roho ya mjini.
Yes. Ndio. Ndio.
Mjini kuna umeme, si ndio jamani?
Ndio.
Mjini kuna mwanga.
Yes mama.
Kijijini ni giza. Mwenye roho ya giza hataki maombi, anakopa maombi.
Ndio.
Usikope maombi kwa jina la Yesu.
Yes.
Watu wanakopa salio, Voda anakopa, Tigo anakopa, na maombi unakopa.
Ndio. Hey.
Shika moto wewe.
Jina la Yesu. Hey.
Watu wanakopa SACCOS.
Ndio.
CRDB watu wanakopa. Equity unakopa. Salio unakopa. Naambia mtu wewe weka, siwezi kuweka washa. Nilikopa salio. Mpaka maombi unakopa wenzangu, una hatari wewe. Changamka mwana wa Mungu, changamka.
Yes mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Roho ya mjini ikaa ndani ya mtu ni mtu wa maombi, mtu wa msamaha. Bwana asifiwe.
Yes.
Mtu wa kuachilia vitu viende.
Amina.
Unajua uchungu huzaa roho ya utasa.
Ndio.
Uchungu huzaa roho ya utasa. Huzuni huzaa roho ya utasa. Yaani wewe kila ulikokaa ni uchungu tu. Walinifanya, walinifanya, walinifanya. Wewe shika moto.
Jina la Yesu.
Uchungu utoke kwa jina la Yesu.
Yes mama.
Mwaka juzi, mwaka 2017, 2006 alinifanyia hivi, akanifanyia hivi, akanifanyia hivi, a download mafaili ya mabaya tu. Hivi hakuna hata jema wewe kweli? Huyu Mungu bwana mimi kama fanyia anamwacha. Wewe kama unamwacha Mungu, maelfu anamrudia, maelfu, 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 maelfu wanamrudia.
Yes mama. Ndio.
Mungu anaweza asijibu maombi yako, halafu bado ni Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi na hajajibu maombi yako.
Ndio. Yes.
Ndio maana akijibu, atukuzwe Bwana.
Yes.
Amekawia, atukuzwe Bwana.
Ndio.
Katenda kwa mwingine, jina la Bwana libarikiwe.
Yes mama.
Kamuinua yule pale, nafurahi na yeye, jina la Bwana litukuzwe.
Yes.
Lakini kuna watu wana uchungu ndani ya mioyo yao wakiona mtu mmoja kafanikiwa. Yaani anasikia uchungu.
Ndio.
Nakwambia katoa kabisa milioni, katoa milioni. Wenye hela za mchezo. Hana hela za mchezo.
Yes.
Anaishi mjini.
Ndio. Yes.
Ana roho, ana nuru, yani ana nuru.
Yes mama.
Anajua nikipanda kuna siku nitavuna. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Pigie Yesu makofi yanayostahili.
Yes. Amina.
Haleluya.
Amina.
Ambaye ana roho ya kijiji, mchoyo, mchoyo. Bwana asifiwe.
Amen.